Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kuwa tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Waislamu kote duniani wakiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie somo yao na awape mazuri katika maisha yao na vile vile katika jamii yao na vile vile katika nchi zao. Waislamu popote duniani tunawatakia kila mwanadamu moyo mkunjufu na huruma zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zienee katika ulimwengu na zienee katika majumba yetu na familia yetu. Hakika ni mwezi mtukufu, mwezi wa kipekee ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia na kuwalazimishia Waislamu popote watakapokuwa, maadamu wana afya zao na akili zao na wana uwezo wa kuweza kutekeleza ibada kama hii ambayo ni moja katika nguzo ya dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ikiwa imejengewa katika nguzo tano: shahada, swala, saumu, zaka na haji. Hii saumu ambao ni ya mwezi wa Ramadhani ni matakwa na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapofunga unatekeleza ibada yako kama Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikishieni nyinyi kwa kuwalazimisha kwa kila Muislamu ambaye ana uwezo wa kufunga, basi ni lazima kwake yeye kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Na saumu au mwezi huu wa Ramadhani ambao ndani yake kuna kufunga, mtu asifikirie kuwa hii ni sheria ya Waislamu peke yake, bali ni sheria na amri ya kila aliyekuja, aliyepewa vitabu, manabii na watu wao wote wamepewa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufunga. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kila umma na kila nabii na kila kitabu ambacho ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna amri ya kufunga. Na Waislamu mwezi wao na amri yao ipo katika mwezi wa Ramadhan, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhan kwa kuwa ni mwezi wa kufunga na ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kitabu ambacho ni Qur'an, kitabu ambacho ndani yake kuna mwongozo anayotaka Mwenyezi Mungu na asiyoyataka Mwenyezi Mungu, ya kumsaidia mwanadamu hapa duniani na kumsaidia mwanadamu kesho akhira. La'allakum tattaqun. Hii ndio faida na ndiyo malengo unapofunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida yake na malengo yake, la'allakum tattaqun, bila shaka unapata uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ndiye mtume wa mwisho na ndiye mtume wa Waislamu na ndiye mtume ambaye amepewa kitabu cha Qur'ani, anasema yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa ana imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaitekeleza ile ibada ya kufunga sawa sawa kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka atapata faida moja. Faida yenyewe nao ni kusamehewa dhambi zake. Wanadamu wana dhambi, Mwanadamu anamkosea Mwenyezi Mungu, wanadamu wanakoseana wao kwa wao, wanadamu wanafanya mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapenda wanadamu akajalia katika miongoni mwa malengo ya mtu atakapokuwa yeye amefunga mwezi wa Ramadhani akiwa ana imani na akitarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani maana yake anafunga si kwa kujionyesha, anafunga si kwa ajili ya masifa, au anafunga si kwa ajili ya aambiwe yeye ni mchaji Mungu sana, bali anafunga kwa ajili moja tu au kwa ajili ya mtu mmoja tu, naye ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kunyenyekea kwa kusema yeye mwanadamu ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amempa afya, amempa uwezo, amempa pumzi, amempa akili, amempa roho, amempa damu. Fadhila hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha mwanadamu na zawadi hizi ambazo amempa mwanadamu, basi mwanadamu yule atakapokosea kwa makosa yoyote ya kibinadamu, atakapokuwa ni mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan kwa imani na kutarajia malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka anasamehewa dhambi zake. Anasema Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitarajia malipo ya saumu yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atasamehewa dhambi zake. Angalia ndugu mtazamaji, saumu na Ramadhani inamfutia mtu dhambi zake, inamfanya mtu awe ni mwenye kuwa mtakatifu na kuwa msafi kwa sababu ya kufunga wa Ramadhan, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani ya mwaka uliopita na Ramadhani ya mwaka huu, basi baina ya madhambi ambayo yatafanyika katikati yake mtu atakuwa ni mwenye kusamehewa. Ndugu mtazamaji, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye ametujalia sisi kuona tena mwezi huu wa Ramadhani. Wenzetu wengi Ramadhani iliyopita walikuwa pamoja na sisi, lakini mwaka huu hawako tena. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuijalia nchi yetu ikawa ni nchi ya amani na tukaweza kutekeleza ibada ya Ramadhani na ibada zingine. Hadi kipindi kitakachofuatia, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.